Ni kwa leo.
Shakila labda
Aya. Amekata. Amekata.
amesikia tu zile maswali ziko ndani ya 90 plus.
Amekata. Amekata.
Aha.
Sensitive questions.
Amekata.
Kipindi cha Call a Friend, kumbuka kwamba
Ndo huyo.
Aha.
Sio?
ndio hiyo.
Anaitwa Adrian Otieno.
Otieno.
Naitwa Adrian Otieno. Call a friend ni 07. Haya.
Aha.
Ndio hiyo.
Hapo hapo tusije tukaninio. Kazi kwako msikilizaji, hasa wewe ambao unatusikiza na wewe pia ambaye unatutizama, nafasi yako ya kuweza kupata simu kwa hisani kubwa ya mdhamini wa kipindi Mozzart Bet.
Na mi naweza nominate mtu,
Lakini si wewe wa kumuuliza swali.
si ndio? Haina shida.
Wacha tumtafute huyu Adrian.
Hapana, sisi hatuwezi nominate mtu.
Sisi tuko pale pale.
Na mi naweza nominatiwa.
Hakuna kitu kama hiyo.
Hakuna. Weka hapo kwa bench.
We kaa, we piga kazi, we kula zako za
Kaa hapo.
Nilikuwa nataka kunominate Rocho.
Mimi naye kwa ligi ya Kenya naye nipo. Ukaniulizia ulizia. Nipo.
Mofa.
Naona sasa imekaribia karibia. Kauleni.
na kama hujajua Call a Friend nafanya kazi aje, ni mtu ambaye una nominate, ambaye tunamuuliza maswali kuhusiana na soka, kisha baadaye mtajua venye mtakuwa mnakula pamoja.
Huyu tukimaliza tunapumua kidogo, alafu turejee na awamu ya mwisho ya Ubashiri Game.
Ndio. Ya, inaitwa Bashiri Game.
Tuone wanafunzi walivyofanya mtihani. Radio na TV47. Hujambo bwana?
Sijambo Kauleni.
Pole Kauleni, umejuaje? Unatizama ama unasikiliza?
Sauti inakaa nishaisikia isikia.
Oh, ni sauti eh?
Ah,
Tumekuamsha nini?
nipo tu niko nimetulia.
Sasa kuna mtu hapa anaitwa Adrian Otieno.
Mm, mm.
Unamjua?
Oh, namjua rafiki yangu huyo.
Sasa kipindi chetu kitengo kinaitwa Call a Friend, kipindi ni 90 plus.
Atuambia jina yake kamili na
Amesema tukikupigia unajua maswali ya kabumbu. Jina nani na uko wapi?
Oh, kwa majina naitwa Benson Olot, ninatoka kwa sasa niko Kakamega.
Benson Oluoch.
Mm.
Kakamega.
Ukiwa Kakamega sehemu gani bwana?
Kakamega huku town, masomo masomo ni mimi mwanafunzi huko Masinde Muliro.
Hapo ni nyumbani bana.
Oh.
Mwanafunzi wa Masinde Muliro.
Ndio.
Haya Benson, nitakuuliza maswali matano.
Yeah. Ni sawa.
Najua jamaa kumbe hakukuwa amekwambia kama utapigiwa, manake ametuma tu message tumeiona kwenye WhatsApp.
Ah,
Mmoja ambaye tungempigia ameingia gizani, ameulizwa maswali hapa aka drop out.
mm.
Sasa maswali yako ni matano.
Ni sawa, nitang'ang'ana basi.
Haya, shabiki wa timu gani?
Jiji Kenya ama
Hapa Kenya.
hapa Kenya mimi ni shabiki wa Gor Mahia lakini si sana.
Na uko Kakamega.
Na nje EPL.
Lakini
Mi Mjaluo, alafu EPL.
Sijakuuliza kabila lako, nimeomba tu timu yako.
Acha aseme bana.
Ah,
Your name tells it all. EPL wewe ni shabiki wa
Mimi ni shabiki wa Chelsea.
una maneno.
Chelsea eh?
Haleluya.
Mm.
Haya, swali la kwanza linahusu timu yako ya Chelsea eh?
Yeah,
Chelsea jana imepata ushindi wa 2-1 dhidi ya Fulham.
yeah.
Bao la pili na la ushindi likifungwa dakika za jioni, la ushindi limefungwa na nani la Chelsea?
Nimefungwa na Pedro Neto dakika la 93 hapo.
Alipiga nduki kuua kurarua.
Alitupa furaha.
Haya, swali la pili.
Kabisa.
Ah,
Gor Mahia kama itachukua ligi msimu huu, sasa hivi inashikilia nafasi ya tatu eh?
yeah.
Kama itachukua ligi itakuwa ni mara yao ya ngapi?
Itakuwa mara yao ya 21 kama sijakosea.
21 eh?
Yeah.
Nikupeleke La Liga eh?
Yeah, Uhispania.
Shabiki wa timu gani?
Uhispania, shabiki wa Barcelona.
Barcelona.
Mm.
Wanaongoza La Liga na klabu bingwa watacheza nusu fainali dhidi ya nani?
Yeah, Inter Milan.
Inter Milan.
Ah.
Swali la nne ni kupeleke Italia Serie A. Shabiki yeyote na timu unaijua huko Serie A?
Serie A, Inter.
Inter Milan.
Mm.
Inter Milan ukiangalia jezi zao kuna nyota mbili.
Mm. Yeah.
Nyota hizo mbili zinaashiria nini?
Ah, Nyota mbili.
Haya.
Sifahamu vizuri.
Nitakwambia swali la tano na la mwisho. Manchester United mwaka 2025 walishinda kombe la Europa. Walishinda timu gani kwenye fainali?
Europa
2025.
mwaka huu ndio wamefuzu kwenda nusu fainali, bado hawajashinda.
Ndio huo. Watacheza na nani?
Wanaenda kucheza na vijana kutoka Atletico Club, Atletico Bilbao na nadhani
Na fainali
walishinda kwa ushindi mnono juzi.
dhidi ya Lyon. Fainali itakuwa wapi ya Europa?
Fainali sijui vizuri.
Ni huko huko Bilbao.
Sifahamu. Oh.
Kweli Shakil, Adrian Otieno hajatudanganya. Huyu kijana Benson Oluoch anafahamu. Amegonga manne.
Manne amechapa 4 na huyu mwenzi ilikuwa nani yule wa Rocho yule.
Sawa na ndio huyo Shadrack, sio? Kwa hiyo hawa wampata 4 juu ya 5.
Kweli.
Mwanzo kuna gift hamper watapata za kutoka Mozzart.
Ndio. Aha.
Mozart.
Alafu akaunti zao tutawasiliana nao kama wamejisajili watawekewa. Sasa wewe utawekewa 4,000 ya kucheza kwenye akaunti ya Mozzart.
Ndio.
Oh.
Upatie Man U kichwa
Bani sipei kichwa.
dhidi ya Bilbao.
Usijaribu.
Arocho siwezi pea.
Upatie Liverpool kichwa dhidi ya Spurs weekendi.
Hiyo lazima juu. Sasa hii wako ngapi ngapi hapo na Nottingham?
Nottingham imerarua Spurs.
Imepiga mtu inamaliza, inaua kuchinja. Saa hii again bado inaendelea na Nottingham bado wako juu.
Wako juu. Kwa hiyo changanya, na unajua ukiwa na mechi zako 5, moja ikikutoa Arocho anapewa ile inaitwa
Kuna uwezekano wa kuweza kupata cashback.
back.
Kweli.
Nimefurahia sana.
Haya, zuia hapo hapo kwenye Radio 47 na TV47
Nimeshukuru kuzungumza na nyinyi.
Hata sisi tumefurahia sana.
Arocho salimia Shata Boy.
Fry pia sisi.
More life. Niko hapa.
Alafu huyo kijana wetu Tony Kwalanda siwezi msahau.
Mheshimiwa, weka mheshimiwa hapa mbele.
Mbona umesema ni kijana wenu?
Mimi pia shabiki kama wake Chelsea.
Kabisa. Asante sana, nashukuru mazee kwa hiyo support brother.
Haya. Asante na endelea kusikiliza ukisoma for exams.
Mwambie kuhusu hiyo jezi.
Tunaanza kesho.
Mnaanza kesho? Haya, asante.
Umeanza na bahati nzuri bwana.
Ni sawa, nitashukuru sana.
Asante.
All the best.
Asante sana.
Haya.
Haya, sasa tunapumua kiduchu.